Tumefurahishwa sana na maendeleo ya mradi wetu na bado tuko ndani ya muda. Kampuni wametuahidi itakapofika Julai kazi zitakuwa zimekamilika na sisi tuko tayari kwa ajili ya kuanza mradi huu. Mradi wa bomba la mafuta la EACOP mpaka sasa hivi umeshavuka zaidi ya asilimia 86. Maana yake ni kwamba kila kitu kiko tayari kama kilivyopangwa kwa ajili ya kuanza kusukuma mafuta kutoka Hoima Uganda kufika hapa Chongoleani. Mradi huu umewanufaisha sana wananchi wa Tanga. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza zaidi ya bilioni 10 imetumika kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi wa eneo hili la Tanga, lakini wananchi zaidi ya 9880 na kitu wameshiriki katika shughuli za ujenzi wa bomba hili la mafuta. Na hii ni sehemu kubwa ukilinganisha na majirani zetu wa Uganda. Sisi ndio wanufaika wakubwa. Ukitembea katika eneo hili la mradi unaona namna ambavyo swala la usalama kazini linazingatiwa kuliko kitu chochote. Mpaka sasa hivi ukiangalia katika miradi yote, wenyewe wanasema wataalamu ambao wamewahi kuifanya katika Afrika, huu ndio mradi ambao umefanywa katika hali ya viwango vya juu sana vya usalama.
We are happy with the progress and given the fact that Uganda is looking at this year mid for the first oil, it is important that we check on at the last end where ships will be taking on. The tanks have been established and everything has been established. And more importantly also is the fact that security and health safeguards has been taken care of. And I must congratulate the contractor. I must congratulate the East African Crude Oil Pipeline Company for observance of the requirement, the global requirement of safety and health issues. We have high hopes as East Africa that our economy is on the right track. Actually, it's going to double or even triple with the injection of this kind of investment. The people have been given jobs, the people have been trained, and communities have also been helped to work on their requirements. Water has been supplied, community roads have been worked on as a gesture and also an attraction to the communities to appreciate that this is their project. Back at home in Uganda, we have to make sure that Kabaale substation is completed on time so that we are sure of the renewable energy which is going to power the pipeline. The ICT system must be completed to be able to monitor everything. This is a smart infrastructure, a smart jetty, a smart infrastructure requires constant electricity and affordable electricity because we want to make money out of this project.